Na waombeni kwa heshima na taadhima, hili litieni akili, hili litieni akilini. Si kila anayefanya ya kuyafanya anatakabaliwa. Mwenyezi Mungu ametuelezea kwenye aya kadha wa kadhaa, kuna watu watakwenda mbio duniani, watajichosha, kesho mbele ya Mwenyezi Mungu wameambulia patupu, hawana lao. Mwenyezi Mungu anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Mbio zote walizozikwenda duniani, mtu kwa umri wake ameyafanya ya kuyafanya, miaka aliyoifanya mbele ya Mwenyezi Mungu akifika ni habaa manthura. Kwa nini? Kwa sababu ibada aloifanya haikubeba masharti mawili ya mpaka Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kuitakabalia amali kama hiyo. Anasema al-Imam Al-Fudail ibn Iyadh rahimahullah, idha kana al-amalu khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idha kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaban. Anasema huyu mwanachuoni katika wema waliotutangulia, amali ambayo kwamba utaifanya ikiwa umeifanya kwa ikhlasi, umemtakasia Mola wako hiyo amali, lakini haukumuiga mtume wako sallallahu alayhi wasallama, hiyo amali haikubaliwi. Na ikiwa utamuiga mtume amali utakayoifanya lakini ukakosa ikhlasi, hiyo amali haikubaliwi. Mpaka hivi viwili vishikane, ufanye kwa ajili ya Allah na umuige role model wako awe ni mtume sallallahu alayhi wasallama. Tukiyafahamu hayo, ndiyo tutafahamu maana halisi ya kalima ya tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah.